Nampenda.
Kweli?
Ndio.
Basi asante.
Bwana shemeji, una uhakika nyumba yenyewe ndio hii?
Bwana shemeji, mimi nimefuatilia na uhakika anapoishi mke wako Violet ni hapa.
Ah, sawa, gonga.
Haya.
Wewe mna shida gani?
Namtaka bosi wako.
Bosi yupi? Na mabosi watatu humu ndani.
Wewe tunamhitaji bosi wako yoyote, au wa kike au wa kiume. Tunawahitaji wote hapa, au tuitie mmoja yoyote tuongee naye hapa faster.
Fanya haraka.
Basi sawa.
Bwana shemeji, sije kaa sio nyumba hii.
Sawa, utaona shida na wewe.
He. Wewe kaka, ulifanya fujo kwa duka langu. Nini kimekuleta hapa?
Achana hayo. Hayo yameshapita.
Habari yako?
Salama, kwema?
Wewe.
Ah, wewe ndio mhusika wa hii nyumba?
Ndio.
Okay. Ah, nimepata taarifa kuwa Violet anakaa kwenye hii nyumba, ni kweli?
Ndio anakaa hapa. Kwani wewe nani yake?
Ah, mimi mume wake. Tena mume wake wa ndoa ambao nina kila kitu na kila kidhibitisho chochote kumaanisha kwamba mimi ni mume wake.
Yaani kumbe wewe ndio yule habari zako ninazo. Bingwa wa kuchezea watoto wa watu na kuwatesa, si ndio?
Dada, tunafahamiana mimi na wewe?
Haina haja ya kunijua. Mlinzi,
Naam boss.
nitie kakaangu na Violet.
Sawa.
Bwana shemeji, Violet si huyu hapa hivi?
Vai mke wangu.
Nani mke wako? Ulivyonitukana na kuniona sifai mbele ya macho yako, sasa hivi ndio unaona mimi ni wa thamani?
Vai, usiseme hivyo. Alafu ujue uko kwenye mikono yangu, ujue. Bado upo kwenye mikono yangu, sawa? Huyu nani huyu? Vai, nakuuliza huyu nani?
Mimi ndo nikuulize wewe. Wewe nani hapa?
Huyu mume wangu. Alafu nawe kaka, sio kufukuza nyumbani kwako, kilichokuleta hapa nini?
Mimi sikukufukuza, bali nilikuwa nataka nikurudishe kwa mume wako. Lakini kwa ajili ya ujinga wako na una akili wewe. Kwa hiyo mkimbia mume wako.
We, tena ishia hapo hapo. Huyu sio mume wangu. Tushapeana talaka tatu. Kwa hiyo tokea leo shemeji yako ni huyu na sio huyu.
Hapa hamna cha kujadili sana wala cha kugombana sana, sawa bwana? Wewe kafanya mambo yako. Acha sisi tufanye mambo.
Dada, nipishe niingie ndani, sawa?
Wewe kwenye manyumba ya watu hatutaki kelele.
Wewe usinisumbue, sawa?
Na unaingia ndani kufanya nini?
Namfuata mke wangu.
Mke wako?
Kwani mke wa nani huyu?
Unawaka huyo ni mke wako?
Washemeji, nitawapiga sasa hivi. Hebu nipishe.
Wewe nitaitia polisi sasa hivi. Naomba muondoke.
Wewe, masuala ya polisi hapa. Ah, bwana shemeji, mimi naondoka.
Ah, bwana shemeji, unaondoka wapi sasa?
Masuala ya polisi mimi sitaki, mimi naondoka.
Bwana shemeji.
Malizana nao.
Hebu ngoja.
Wewe, naomba uondoke.
Wewe. Unaenda wapi?
Ah, mmekaza.
Ondoka kwako.
Hapa hapa kwako.
Hello guys, kwa jina naitwa Abduli Hali, jina la kutafutia ugali, jina la sanaa naitwa Dully. Ah, niko hapa mbele kuweza kutambulisha kazi yetu mpya ambayo inaitwa Gubu la Huba. Pia kiukweli nikizungumzia Gubu la Huba tumefanya vitu vingi sana. Nikizungumzia mapenzi, manyanyaso, mateso, Nadhani watu wengi wanafahamu nini maana ya huba, nini maana ya gubu. Bila kusahau nitazungumzia wasanii wa Biharamulo. Kiukweli wasanii wa Biharamulo wamejitoa kwa hali na mali, maana ilifikia hatua tukiwa tuko location, kiukweli walikuwa watu wanachelewa kufika, kasi unaohitaji ikae mpaka mnarudia zaidi ya take 2 hata 3, 4, 5, hadi kuandaa kazi yetu hiyo. Nikizungumzia support kwenye kazi yetu ya uigizaji, kiukweli tuna support ya Ima Kraski, pia na mbunge tuna support Ofisi ya mbunge inatusapoti kiasi fulani, japokuwa bado tunahitaji sapoti kubwa kwa mashabiki zetu wote wanaotutazama na wanaofuatilia kazi zetu, tunahitaji sapoti kubwa. Pia bila kusahau wale ambao wanaotuazima location, pia wale wanaotusaidia kidogo kutupa sapoti hata ya mawazo, nadhani hata wanatusapoti kiasi fulani.